Basi ndiye Baba Akram Technology and Movie Farm Benki kama kawaida. Huyu ni mwamba madiji wote bomba wa TZ. Ni muuzaji wa full computer set kwa bei ya jumla na rejareja, flat screen computer monitor. Anauza laptop kali kabisa pamoja na zile tablet HDMI, au sio, pamoja na VGA cable za ukweli kabisa ziko hapo. Anauza movie za marejeo wote bomba. Yap. Anaitwa Baba Akram, anauza zile hard disk za ukweli kabisa. Wewe tu hard disk kuanzia GB 500 mpaka terabyte za kufa mtu. Mouse pamoja na keyboard, memory card, flash disk, milango, DVD writer zile, power cable na pia wanafanya huduma ya kompyuta pamoja na laptop repair. Anapatikana Majengo, Njoro sokoni, Matindigani, Motherland pale na Shabaha Football. Basi unapiga kandanda ya ukweli kabisa katika skrini kubwa, huku unapata popcorn pamoja na vinywaji baridi. Anaitwa Baba Akram, jipatie movie kali, single movie pamoja na season zote. Basi anatisha huyu mwamba, ni wa ukweli kabisa Baba Akram, usibahatishe. Piga namba za simu hizi hapa kwa ajili ya kupata huduma hizo kali. Andika kwenye mitandao ya kijamii Baba Akram au kwa namba za simu hizi hapa, basi utakuwa umeshafika. Basi wakwenda kuangalia 30 hapa, karibu sana. Basi nataka nikujulishe kwamba huduma zetu pia zinapatikana pale Kisangara pale wilaya ya Mwanga kwa mkali wangu ukweli kabisa ambao sio mwingine, anaitwa Jackie Studio. Ni mkabala kabisa na sokoni, ni karibu kabisa na nyumba haiuzwi, au ni karibu kabisa na duka la Bishop pale Kisangara. Anaitwa Jackie Studio, big up sana mkali huyu. Anauza movie zetu zote kwa bei ya jumla pamoja rejareja. Kwa namba za simu kama uko maeneo ya Kisangara mpigie simu 0763 basi 94 27 13. Huyu anaitwa Jackie Studio, hana shida. Twende kazi. 30 hapa. Alipeleka zawadi hizo, akamwambia umetengeneza vitu kama hivi? Akamwambia ndio, ni nzuri sana. Alafu inaonyesha kwamba ni tamu. Kweli itakuwa ni tamu kweli kweli. Tamu sana.
끼워줄까?
Sasa nikuvilishe. Akaambia sawa, anatakiwa kumvisha. Yote ni mawazo yake, wala hajaondoka kaenda hata kidogo. Sasa hivi ndo anakwenda. Unaona mambo haya? Anahisi akipeleka basi siku ile ndo atavishwa hata pete. Kudadeki walai. Say.
이런 날 비가 와가지고.
Yaani mvua inanyesha, alafu sijaja hata na mwavuli. Ndo anaenda. Yale yote yalikuwa ni fikra tu na mawazo. Sasa hivi ndo anakwenda. Gari yenyewe ni mkebe na kazi ya kuzimazima ovyo kimandazi.
아저씨 왜 그러세요?
Tatizo nini ajusi?
어쩌죠?
Samani, nahisi kama vile gari imeharibika.
고장인 것 같아.
Nini? Matatizo juu ya matatizo. Sasa mara kidogo tunamwona binti anatoa jicho kwa ghafla. Huyo Ara huyo anakuja kucheki mguu wa mtoto wa kike, ndo kama hivyo. Anakuja kuangalia ni kwamba binti ameloa na mvua balaa.
한이 왔네?
Hani uko hapa? Si binti anajua kukata buti ya mapenzi yake.
나 왔어.
Akamwambia niko hapa.
날에
Akamwambia
집념이 참 대단하다.
sasa si ungesitisha tu safari tu pale tu mvua inanyesha kubwa namna hii, au ungechukua mwavuli? Binti atetemeka kweli kweli.
흥정화 끝나는 거 기다려도 소용없어. 가는 날이 장날이라고 오늘은 지연이 과외하는 날이거든. 아, 커피지?
Kahawa, tukuletee kahawa kubwa.
많이?
Wala hakuona mshikaji akimjali wala kuja kumuuliza kwamba kulikoni, bali alikuwa anakuja ni binti yule ambaye sasa anaona kama vile anataka kuyatapeli au kumpika kuhusu habari ya mapenzi yake.
해주지.
Sasa ngapi nimpe hii?
아무래도 헤로인도 있고.
Manake alikuwa anataka awe peke yake, lakini Hare pia yuko hapa. Jamangu, nikwambie kwamba mapenzi ni sekta ngumu sana. Mapenzi ni sekta ngumu sana tu, si mchezo. Dada amefululiza kula haya makahawa sana, na kila furaha yake inaporudi basi inakuwa ni vipi? Mara kidogo jamaa kaleta hii hapa.
얼굴이 왜 그 모양이냐?
Mbona uso wako unaonekana hivi? Tatizo lako ni nini? Hauonekani vizuri kabisa.
집에 가.
Kwani usiende nyumbani mapema leo? Nenda nyumbani mapema. Inatisha. Leo naambia kama inakuwa ni vipi basi ende nyumbani mapema. Na kuaje anakuja kuteseka. Kuja na zawadi yake, binti amechoka. Mara kwa ghafla akadondoka. Aise mteja, jamaa se karudi hani.
아니야!
Hania, lazima hata kama ni wewe uchoke. Hania. Binti alichukuliwa akapelekwa hapa. Nane kuambia kwamba hii ndio jinsi ya kupambania mapenzi yako. Unasema kwamba unapambania mapenzi yako? Eh? Umelia mara moja tu. Alafu unasema eti wewe ulikuwa unapambana na mapenzi yako.
그래서
구급차 부르지 않아도 괜찮겠습니까?
Niite ambulance kwa ajili yako.
조치는 했는데.
Apige simu emergency.
괜찮아요, 이제.
Mbona kwa sasa hivi niko tu poa.
백승조 씨, 아는
Baisojo. Ni mtu ambaye unamfahamu huyu?
그래?
Akasema ndio. Sema kweli.
들어가지.
Sasa itabidi leo uondoke mapema hapa, umchukue msichana umpeleke nyumbani.
괜찮.
Akaambia pale mimi niko sawa.
그 몸으로 혼자서는 무리죠.
Mvua yote inanyesha hii, alafu ujisikii vizuri. Wacha Sojo, Bai Sojo mpeleke bwana.
오늘 지연이 과외는 너 혼자 해야겠다.
알았어.
Kwa hiyo kwa usiku wa leo tuition mtamfanyia yule msichana peke yake.
아가씨 때문에 매번 골치 좀 아프겠.
Akama naona kichwa kimekuuma baada tu kuona Messi hali yake sio nzuri.
오하니.
Hani, kweli wewe ni kitu wewe. Wewe ni mshenzi.
네.
Basi kwa mwangalifu. Ah, ngoja mimi nisepe. Jamaa akamcheki akaona binti ananing'ang'ania, bloody fool. Kweli jamaa akapewa ruksa pale, akachukua mwavuli. Sasa anatakiwa kumpeleka nyumbani. Wasubiria hapo njiani na mvua inanyesha kweli kweli. Hakuna biashara kwa muda mvua inanyesha. Na itakuwa ni ngumu sana kupata taxi. Jamaa anasema kwa sasa kwa muda huu.
승주야, 너 비 맞아 들어와.
Saujui unaoloana. Sogea karibu.
비 맞고 징징대지 말고 이리 와.
Akaambia usisogee karibu, nalalamika nungunika nungunika nini hapo?
승주야, 나 전철까지 그냥 걸어갈 테니까 너 먼저 들어가.
역까지 30분 걸려. 그리고 이 정도 기스 뽑으면
Akaambia mpaka kufika kwenye subway kule, labda pale zile treni itachukua kitu kama dakika 30. Inamaanisha kwamba hauoni.
내 아파트인데 갈래?
Hauoni kwamba da mbona kiasi cha mvua inaonyesha, lakini kutoka hapa mpaka kwenye apartment yangu ni kitu kama dakika 10.
전화해서
Ngoja nimpigie mama simu aje akuchukue basi. Akaambia sawa. Kwamba kutoka hapa mpaka kwake ni dakika 10 tu, wanafika kwenye apartment yake. Inakuwaje asiende naye pale alafu ndo ampigie simu mamake aje amchukulie kwa hapo? Kabinti kakafurahi. Jamaa si akaondoka naye. Dada alichokuwa anataka kujua ajue mahali la kuishi, anacheka. Yeah, nishakwambia Mkorea ni kwerekweche. Si mchezo. Mkorea zaidi ya Mnyaturu. Ndio manake. Hey, balaa ni zaidi ya Mrangi, Mnyiramba. Hey, ndio manake. Ni kizaazaa. Basi wakawa wamefika simu hii. Mambo ni mazuri kweli kweli. Ni balaa, ni ferkeche. Wow.
와, 생각보다 넓다. 헉, 일단 주방에 무슨 풀옵션이야? 여기가 화장실이네.
Sasa da balaa.
헤라도
Haya.
좀
Haira kwa hiyo hajawahi kufikaga hapa hata siku moja. Basi mwamba akamwambia hapa,
진짜는 네가 처음이야.
wewe ndo mgeni wa kwanza kufika hapa. Apartment ya mshikaji iko imetulia kweli kweli. Binti amekaa hapo.
좀 어때?
Sasa hiyo kizunguzungu imetokea wapi? Akamwambia lakini kwa sasa hivi niko sawa.
커피를 들이마시니.
Unakunywa kahawa sana, alafu wakati hujala kitu chochote. Wewe unafikiri kwamba kinachofuata ni kitu gani? Acha tabia hiyo binti tafadhali.
자, 타오.
Taulo liko hapo.
백승조 냄새.
Anasema ile taulo linanukia by Sojo.
무슨.
응.
Akisikiliza harufu ya kulepo.
여보,
Halo, ni wewe Sojo?
제 집이에요.
Yuko nyumbani kwangu.
예?
Nini?
아,
Ah, nimeshamuona.
아르바이트 하는 데로 왔었어요.
Alikuja kule ofisini kwangu na kufanya kazi, akunywa kahawa sana, alafu mara tumbo likamzingua. Akawa hajisikii vizuri. Kwa sasa hivi kidogo anaendelea vizuri.
이렇게 단둘이 있을 수 있는 것도 어머니가 데리러 오시기 전까지구나. 그때까지 승조방 다 익혀둬야지.
지금 같이 있어요.
어머머, 그러니?
비 때문에 택시를 못 잡 테니까.
Mama mwenyewe anafurahi huko. Taxi, tumesubiri sana taxi.
예?
Nitakwambia mahali nakoishi.
예?
Nini?
아니, 지금 장난해요?
Acha kuleta utani basi hapo kwenye simu ni aje? We mama.
아니, 여보세요?
Mama. Kakata simu. Hawezi kuja kumchukua hapa.
왜?
Mbona kakata simu?
뭘 하시는?
Tatizo lako ni binti anajua.
예.
Eti tangu mvua inanyesha sana wala hataki kuja hapa.
오늘
Atakuja kukuchukua kesho, kwa hiyo eti kwa usiku ulale hapa. Ndio kitu alichokuwa amesema. Ee Mungu wangu. Hao ndo majibu ya mamake. Dada akaona leo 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 leo.
그이는 샤워를 하고 있고
Kwa hiyo kwa sasa hivi anaoga.
또 단둘
Kwa muda sio mrefu tutakuwa tuko wawili tunapumzika usiku wote hapa. Lakini situation bora iko nje na habari ya love story.
시츄에이션. 어떻게 하는 거지?
Sasa nifanyeje?
물론 승조의 집에서 그런 일이 한 번 있긴 했.
Hii situation itakotokea hapo kwenye nyumba. Kwa namna yote sasa mambo yameshakuwa ni tofauti kwa sasa hivi.
이 집에는 방이 하나,
Alafu chumba ni kimoja tu hapa. Mtume sasa si ndio kitu anachotaka. Anacholalamika sana nini sema ze? Eti dingila inakuwaje? Analalamika nini?
침대도 하나밖에 없.
Alafu kuna kitanda kimoja tu hapo kwenye kichumba.
샤워할 거냐?
Unakwenda kuoga?
샤워?
Shosho shawa? Yeye anakwenda kuoga.
그래, 그럼.
Basi kweli nitakwenda kuoga.
너 혹시 긴장하냐?
Vipi? Si umechoka?
이라니.
Mimi wala sio kivile. Basi balisha hiyo hapo.
없으니까.
Na ndio Mungu wangu wa pekee alikuwa hapa, kwa hiyo ni juu yako. Sawa? Ndo kama hivyo.
뭐, 설레는 지금 이 기분이 좋아. 방금 전까지 승조가
Yaani binti anatetemeka kweli kweli.
이번엔 내가 들어왔어. 승조는 지금
Anatetemeka mbaya kabisa utakaoamini. Inakuwa ni shida.
오늘 밤은 나 누구라도 단 한 번밖에 경험하지 못하는 그런 기분 같아.
아, 예, 알겠습니다. 네, 소팔복 국수입니다.
아, 여기 승조 집인데요. 한이 아버님 좀 부탁해요.
이거는 백성도 어머니시네요.
어머, 그렇게 말씀하시는 그쪽은 누구? 중국은?
아, 예, 본인 중입니다. 아, 근데요, 지금 우리 셰프이 진짜 억수로 바쁘시거든요.
그럼
Hasa hebu nisikilize, mama alimpigia simu Bogojo.
함께 좀 꼭 좀 전해줘요.
아, 예, 알겠습니다.
Hebu ache message kwa babake hapo. Hani
하게 됐는데 걱정은 하지 않으셔도 된다고요.
예?
Kwa hiyo hana shida.
집에서 하룻밤 자고 올 거거든요.
Usiku leo, e Mungu wangu, atakuwa pamoja na wewe. Acha message kwa babake.
것 같아서요.
Sawa, umwambie kwa sababu ya mvua nzito, kwa hiyo atakuwa amestaki kule kwenye nyumba mtaalamu Mr. Bao Sojo.
설마 그게
Kweli uko serious kwamba analala huko?
백승조네 집에서 하니까 하룻밤을 잔다.
Yaani kwa usiku wote kwenye nyumba ya Bao Sojo? Anaishi wapi huyu jamaa? Sasa nini cha kufanya? We, mimi mwenyewe hata sijui.
안 가르쳐주지.
뭐라고요?
Na hata kama ningelijua nisingelikwambia. Mimi nakata simu.
예, 여기
Mama ni mharibifu huyu.
무슨 일이야?
Baba alipokuwa amefika akauliza kwani ni kitu gani? Akamwambia chifu,
어디 사는지 아십니까?
unafahamu mahali Bao Sojo anapoishi?
어떻게 알아?
Kwani napaswa kujua mahali anakoishi?
트럭에서
Si anafanya kazi kwenye family restaurant.
하는 것만.
이게 뭐라는 패밀리 레스토랑입니까?
아, 근데 거기서 닭을 판다나? 아니, 이제 치킨을 판다나 어쩐다나.
Wanauza kuku nini ni aje nini? Akaambia makuku sijui daki sijui mabata sijui nini yote wanauzaga hapo. Mtume sema, huyu jamaa vipi? Mbona anapiga mateke tena?
야,
Sasa anakwenda huko mshikaji. Anataka ajue huyu jamaa anaishi wapi. Binti naye ndio ametoka kuoga. Haya, anakuja hapa mzee baba. Si mchezo.
샤워 잘했어.
Aisee, nimeenjoy sana hiyo bafu. Maana swala kuoga eh. Asante. Akaambia sawa.
그럼 이제부터
Sasa binti anajisemea kichwani, nifanyeje sasa hivi? Nikizaazaa si mchezo.
누구세요? 여보세요?
Halo?
아니, 여보세요? 좀 물어보려고.
Akaambia kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize tafadhali.
승조라는 놈,
Baiso, hata jina la mshikaji anajidai kwamba kasahau.
사산.
Mpaka jamaa akasema mbona hiyo hoteli yangu ina matatizo hivi? Naona anajidai kwamba kazimika. Aisee, mteja mteja pale pale kwenye ile hoteli papo kwenye family restaurant. Sasa binti baada ya kubadilisha nguo amevaa ile nguo alikompewa kwa sababu nguo ni moja tu. Jamaa yuko busy anajisomea zake, daa sugua sugua nywele, anatafuta mahali pa kulala, inakuwa ni shughuli. Akaambia bwana mimi nalala.
어?
Sasa umekuja binti, sasa si uko?
12시니까.
Akaambia ni kweli, hapa ni katikati ya usiku, nitalala hapo hapo kwenye floor, si ndo maana yake?
그러니까 침대에서 자.
Alafu nao utalala hapo kitandani, of course.
응? 뭐가?
Si ndo maana yake?
담요 한 장밖에 없으니까
Na nina blanketi moja tu.
내 코트라도 꺼내 덮고 자던가.
Kwa hiyo utafute koti ujifunike,
보통 이럴 땐 여자한테 무슨 소리냐.
kwamba sio kwamba eti wanaume ndio wanalalaga kwenye floor basi wanatoa kitanda wanalala mgeni kama hivi.
그러니까 너
그딴 소리는 하고 싶지 않아.
Akaambia sitaki kuongea kitu ambacho itakuletea tabu hapo sasa hivi.
인간도 아니야.
Wewe kweli sio mtu, sio binadamu wewe.
뭐?
Wewe ni Iceman. Iceman. Na taa imezimwa. Asa jamaa alikuwa anajidai mpitao usingizi, anataka kujua kwamba je, huyo binti amelala wapi? Ndio anakula chabo. Binti kalala hapo chini huko hapo. Sasa chini kuna baridi kali utakaoamini.
있지.
Amevunga
응. 있지.
ambaki tu anasema Jamaa akamwambia nini?
깜깜한 건 질색인데
Nachukia kiza. Kwani tusiwashe taa?
양 깜깜하지 못하면 뭐.
Mimi siwezi kulala kama hamna giza.
나온단 말이야.
Akaambia shetani anaweza kuja.
있지.
왜 또?
Nini tena?
좀 춥지 않니?
Hausikii baridi?
편하지?
Of course mimi nasikia baridi. Yaani mgongo wangu hapo ulipo.
내가 아래에서 잘게.
Manake ilibidi binti alale kitandani, jamaa kashuka huko chini. Jamaa kalala chini. Unaona eh? Dada yuko kitandani.
알았어. 나도 거기서 자면 돼.
Na mimi nitalala hapa cha mambo ya ajabu. Unaona eh?
아래에서.
Utalala hapa.
이렇게 하면 너도 좋아.
Alafu we funga mdomo wako bwana, acha mambo yako bwana. Kwani nikilala hapa kuna shida gani? Ni aje? Ah, we lala bwana. Kuda deki.
긴장하는 거냐?
Vipi, una wasiwasi?
뭐야 자꾸.
Kwa nini unauliza tena kuhusu habari ya wasiwasi?
했어.
Wala sinaga hata wasiwasi.
침 넘어가는 소리는 뭐냐?
Sasa hiyo sauti ya kumeza mate ni kitu gani iko?
보내는 건데.
Si uko na mimi usiku kuchapa.
지도 모르잖아.
Huna idea kwamba nini ambacho kitakachotokea?
그렇지.
Ina maana kwamba kama je tukipigana mabusu itakuwaje?
그 이상의 일이 생길 수도 있잖아.
Jambo ambalo tayari kabisa kama lishafanyika kipindi cha nyuma, kwani sasa hivi likifanyika inakuwaje? Alafu tuko sehemu nzuri, tuko wawili, na ni kitu ambacho binti alichokuwa kikihitaji siku zote. Anachogopa nini?
미안하지만
Nafikiri kwamba unatumaini ya jambo fulani, lakini utaniwa radhi kwa sababu sitofanya kitu chochote. We tulia, lala kwa amani. Binti akamwambia sawa, na wewe pia
뭔가 김이 빠져버렸어. 하지만 안심되는 것 같아. 그래도 여자랑 한 침대에서 아무 짓도 안
kama afanye kitu chochote, tuko kitandani, tuko kwenye kitanda kimoja.
하라든가. 그냥 내가 여자로서의 매력이 없기 때문에.
Inamaanisha kwamba hana hata mvuto na mwanamke nini huyu? Wanawake hawamvutii. Itakuwa ndo hivyo, wacha hivyo hivyo.
자책하고 있냐?
Vipi, hisia zako unahisi tofauti? Kama vile umekosea eh? Akaambia wala.
어머니가 생각하는 그런 식으로
Akaambia sitofanya kitu ambacho haswa anachotarajia mama kifanyike.
우리가 무슨 일이 있어봐.
Manake iko na kama hakitofanyika,
평생 어머니
manake najua nitaingia kwenye mtego wake.
이러실 테니까.
Manake muda wote nitaishi kama jinsi mama anavyotaka. Kwa hiyo sasa sifanyi hivyo. Sitegemei kufanya jambo lolote, wewe lala.
아, 날 싫어하진 않는다고 했었지.
Hajasema kwamba ananichukia.
어째 따뜻하고 행복한 기분이야.
Akaambia hili basi linanipa hisia za furaha. Kiukweli ni kwamba leo nimelala pembeni ya mshikaji.
어서 잠들 수가 없어.
Akaambia sipate usingizi kwa sababu naona kama vile ni mambo ya aibu sana. Kama vile ni ujinga fulani hivi. Ili li jamani aje hili?
이제 잊어야
Ni jambo la ajabu. Anama najaribu kukusahau. Kanyimbo kukaimba.
써야지 다짐해봐도
Hata kama nilikula kiapo nisikuone tena,
오직 너뿐이야.
wewe ni wa pekee tu kwangu,
사람은 안 돼.
siwezi kuwa na mwingine,
내 맘을 알아줄래
wewe tu unautambua moyo wangu, wewe tu
하고만 매일 너만
ni sehemu ya 30. Na sasa tunakwenda kuangalia sehemu ya 31.
아무것도
Niliko naye Willow Studio, mkali wa kuuza zile mixer za ukweli kabisa na muziki mkubwa pamoja na kukodisha pale pande za Himo Jap na pale pande za Kahe ni Mo Town Kilimanjaro.
내 곁에
Baba Aka mkali wa kuuza zile hard diski kuwa smart nyumbani kwako, na chali yangu ukwe ambaye anapatikana hapo studio fulani hivyo inaitwa Jack Studio maeneo ya Kisangara karibu na sokoni mkabala kabisa na nyumba haiuzwi, karibu kabisa na duka la Bishopu. Pamoja na Hamadi Studio Shinyanga mjini pale nguzo 8 karibu na dampo kwa CD za jumla na rejareja.
이젠 네 마음
Pasina kusahau kijana wangu ukweli kabisa Ali Studio pande za pale Dodoma. Hana shaka kabisa mtu huyu, basi ni Dodoma hapo maili 2 au sio, mradi salama pale karibu kabisa na kumchumia juani. Namba 30 hapo, namba 31 inafuata, tunapiga bao. Karibu sana. Yeah.
또 해봐. 자, 한 게임 더.